Na mashirika ya kutetea haki humu nchini sasa yanamtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuweka bayana orodha ya watu walioshtakiwa kuhusiana na mauaji ya vijana wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka uliopita. Shirika la Amnesty International likirejelea ripoti ya hivi punde zaidi ya upekuzi wa shirika la habari la BBC iliyoonyesha wazi maafisa waliohusishwa na mauaji ya vijana hao.
We now demand and join several other organizations to demand that the National Police Service and the Kenya Defence Forces act and public state the actions that they are taking with regards to the findings of Blood Parliament, the BBC documentary that identifies two state security officers suspected to have killed Erickson Mutisya, David Chege, and Eric Shieni, among others.